Karibuni Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana. Hospitali ya Amana inajivunia kuwa moja ya hospitali ambayo ni ya serikali inayotumia mfumo wa elektroniki kutoa huduma zake zote, kuanzia wagonjwa wa nje, wagonjwa wa ndani, vipimo vyote vinafanyika katika mfumo, na hata wagonjwa wa bima pia wanahudumiwa kwa kutumia mfumo huu wa EHMIS. Safari ya mfumo wa EHMIS katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana ilianza mwaka 2012, ambapo ndipo wazo kwa management iliyokuwepo ya kuisha huduma za hospitali ya Rufaa Mkoa wa Amana kwa kuanza kutoa huduma ya kidijitali. 2013 mfumo ulianza kutengenezwa rasmi, na mwezi wa 7 mwaka 2014 ndipo mfumo ulipoanza kutumika mara ya kwanza. Na sababu zilizopelekea kuanzishwa kwa mfumo huu ni kwamba ulikuwa kuna kazi kubwa sana ya kukusanya taarifa na kuzitunza katika nakala ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana kufanya tafiti kwenye mazingira ya hospitali kwa sababu miandiko ya wataalamu wa afya wakati mwingine haisomeki vizuri, na unapotunza karatasi muda mrefu zinaweza kuwa na vumbi na vitu vingine. Kwa hiyo inazuia utunzaji wa kumbukumbu vizuri na kuzipata na kuzichakata na kuweza kuzitumia. Kwa mipango ya hospitali ya Amana haikuwa mizuri sana kabla ya kuwa na mfumo huu, na pia ukusanyaji wa mapato ilikuwa ni ngumu kiasi kwa sababu tulikuwa tuna pointi zaidi ya moja ya kukusanyia mapato, na pia ilikuwa ni ngumu sana kutoa risiti ambazo zinafuatana kwa namba. Na baada ya lile wazo kukubalika na mfumo kuanza, hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Amana inajivunia kwamba imeweza kuwa na takwimu ambazo ni sahihi na safi, na tumeweza kuandaa taarifa zetu zinazohitajika na mamlaka mbalimbali kwa wakati, na hivyo kuisaidia serikali kupata taarifa ambazo ni sahihi na kwa muda mfupi kadri inavyowezekana. Zaidi tumeweza kuhakikisha kwamba tunaweza kupata takwimu za viashiria mbalimbali. Kama kuna mgonjwa wa mlipuko, tunaweza kuona namna gani ambapo kwenye mwezi mzima tunaona wagonjwa gani ambao wana matatizo ambayo hajawahi kuzoeleka kwenye mazingira yetu, na hiyo inatuwezesha kujiandaa au kuchukua hatua kwa wakati au kujulisha taasisi ambayo inahusika kufanya kazi yake kwa wakati. Zaidi ya hayo, imerahisisha sana upatikanaji wa bidhaa dawa na bidhaa tiba, kwa sababu kwa sasa hivi tunaweza kujua mahitaji halisi kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka, kwa miezi 6. Hivyo kwa ni rahisi sana hata kama tuna fedha kidogo kuzipangia matumizi kulingana na mahitaji yetu ya siku kwa siku. Na zaidi ya hapo, tunaweza kugundua kama kuna dawa ambayo inaleta shida, sababu inakuwa imeingizwa katika mfumo wetu. Tunaweza kuitafuta kujua ni dawa gani iliingia lini katika hospitali ya Amana na ni wagonjwa gani walipewa dawa hiyo. Kwa hiyo tukitaka kuirudisha ile dawa, tunaweza kujua kabisa mgonjwa fulani mwenye namba hii na namba hii ya simu alipewa dawa hii siku fulani na siku fulani. Kwa hiyo tunaweza kumpigia simu akazirudisha zile dawa na mambo yakaenda vizuri. Zaidi, mfumo huu unatusaidia kujua kwamba ni kiasi gani cha dawa sasa kimebakia ili tuweze kuomba tena kununua dawa nyingine za hospitali. Kwa kufanya hivyo, imetuwezesha kuwa na mahitaji ya dawa na vifaa tiba kwa zaidi ya asilimia 97 katika hospitali yetu, jambo ambalo limepelekea kwamba wagonjwa wote wanaofika katika hospitali ya Amana wanapata mahitaji yao yote toshelezi kwa dawa zile ambazo zinahitajika siku kwa siku, na wale ambao hawapati mahitaji yale, basi tunaweza kujua kwa urahisi kabisa kwamba ni dawa gani haipo na inatumika kwa kiasi gani. Tunaweza sasa kuhakikisha kwamba tunaiweka katika kipindi kinachofuata. Na kwa kutumia mfumo huu tumeshaomba vipimo vipo na wataalamu wapo na wanavitumia vizuri. Imetusaidia kuweka mipango yetu salama na kujua ni maeneo gani ambao tunahitaji kuweka kipaumbele kuweza kuwa na madaktari bingwa kulingana na mahitaji ya jamii. Kwa sababu hospitali ya Amana ina madaktari bingwa wapatao 29, na wengi hawa wanakidhi mahitaji ya jamii yale ambayo yalionekana kulingana na taarifa ambazo tunazikusanya siku kwa siku. Kwa niseme tu, kwa kufanya hivyo hata mapato ya taasisi yetu yamekuwa. Mwaka 2016-17 yalikuwa ni wastani wa bilioni 2.6, na sasa tunazungumzia wastani wa bilioni 4.5 kwa mwaka mmoja wa fedha. Kwa hiyo upatikanaji wa fedha hizi zimesaidia kuboresha miundombinu katika mazingira yetu ya kutolea huduma, upatikanaji wa dawa sahihi na pia kutoa motisha kwa watumishi wa afya katika hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa ya Amana, jambo ambalo limepelekea hospitali yetu kuwa ni moja ya hospitali ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali ya ubora na uboreshaji wa huduma. Hasa ukizingatia sasa hivi dira ya serikali yetu na awamu ya 6 inalenga katika kuhakikisha kwamba ubora wa huduma za afya unawekewa msisitizo kadri inavyowezekana. Kwa hiyo kwa kuweza kuwapa motisha watumishi, wamekuwa na amani, wanakuwa na nyuso zenye furaha na wanatoa huduma katika mazingira ambayo ni salama. Na zaidi tunashamba tunawekeza kiasi cha fedha ambacho tunakipata kwenye fedha tunazozizalisha ndani kuboresha miundombinu ya afya kama ambavyo umeweza kujionea katika majengo yetu ya wagonjwa wa nje, jengo letu lile la wagonjwa wa ndani na maeneo mengi ya hospitali.
Tumeweza kutumia fedha za ndani kuongeza vyumba vya upasuaji kutoka vyumba vitatu mpaka kufikia vyumba vitano kwa sasa, kufikia vyumba vitano. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mabadiliko hayo na tunawaambia wananchi kwamba wakati wowote wanapokuwa na mahitaji ya kiafya wasisite kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, kwa sababu dawa zipo, wataalamu wapo na mazingira ni rafiki kwao na pia kwa watoa huduma.